Elder Cosmic E. Sims,
Mimi Mama Felicia Bokasins wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. And this is part 4 of our lesson.
Hii ni sehemu ya 4 ya somo hili.
Did you know?
Je, ulikuwa unafahamu?
Did you know?
Je, ulikuwa unafahamu?
Would you please turn your Bibles to Galatians 1:6?
Fungua Biblia zetu wa Galatia 1 mstari wa 6.
And I'm going to expound, and I want you to interpret what I'm saying.
Anasema nielezee tu anachoelezea.
First of all, the Lord tells us to continue to contend for the faith
Kwanza kabisa Bwana anatuambia tuendelee kupigania imani
that was handed down once unto the saints,
ambayo ililetwa mara moja na Yesu Kristo kwa watakatifu.
that common salvation that's known among many.
Wokovu mmoja ambao unafahamika na wanadamu wengi,
For all should be taught of God.
kwa maana wote wanapaswa kufundishwa na Bwana,
And this witness, our witness and our testimony of our Lord and Savior Jesus Christ and of salvation will go throughout the whole world.
na ushuhuda wetu katika Yesu Kristo uende ulimwenguni kote.
Did you know it's being preached throughout the whole world?
Na sasa ulikuwa unajua kwamba injili inahubiriwa ulimwengu mzima,
And the Lord instructs us saints to take heed to the doctrine.
na Bwana anatuelekeza sisi watu wa Mungu tuwe makini na mafundisho.
And hallelujah, accept our righteousness exceed that which is of the scribes and the Pharisees. If we don't go beyond that, if we can't do better than that, then we can't be his disciples.
Utakatifu wetu, haki yetu, uokovu wetu usipozidi wa Mafarisayo hatutafika popote.
Amen.
Amen.
And Galatians 1:6, the man of God is saying that he marveled that so many are so removed that are called, that are saved to another gospel, that will believe another gospel.
Galatia 1:6, mtumishi wa Mungu anasema anashangaa jinsi ambavyo wengi waliookolewa wamegeuka kuamini injili ya aina nyingine.
Amen. But we see others walking away and they're attaching themselves to different gospels, different forms of good news of salvation,
Tunaona wengi wanaacha injili ya kweli wanaenda kwenye injili za aina nyingine ambazo sio za kweli.
where there's only one Lord, one faith, one baptism, one God that's above all, through all, and in you all that have the Holy Ghost.
Wakati kuna Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja ambaye ni juu ya yote, kupitia yote na ndani ya wote, ambaye ana Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Any man not having the Spirit of Christ is none of his.
Yule ambaye hana Roho wa Kristo si wa kwake.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And verse 7, which is not another, but there be some that trouble you that will pervert the gospel of Christ.
Mstari wa 7.
Read that, please.
Mstari wa 7 katika jina la Bwana wa Galatia 1. Wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Many that are troubling us to believe a false doctrine
Wengi wanatusumbua ili tugeuke kuabudu injili, kufuata injili tofauti na ile ya kweli, ambayo inasema kinyume na neno la Bwana Yesu Kristo
that not only speaks against Christ, the word of Christ, the word of God, but blasphemes his holy name.
na inakufuru jina lake takatifu.
Pray to saint such and such.
Omba kwa mtakatifu fulani fulani,
Pray to this man and that man.
omba kwa mtu huyu na mtu yule.
Where Jesus said, pray me and I'll pray the Father.
Wakati Yesu Kristo ametuambia tumuombe yeye na yeye atatuombea kwa Baba yetu.
Amen. Doing contrary to what God said.
Kufanya kinyume na Bwana alichosema tufanye.
The word of God say, did you know that the word of God said,
Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema
who damnation is just, is right,
ambaye hukumu yake ni ya haki,
because they will not believe the love of the truth that they might be saved.
kwa maana hawakutaka kuamini kweli ili waokolewe.
And for this cause, God gives them strong delusion
Na kwa sababu hii Bwana amewapa akili ya kuchanganyikiwa na kukengeuka
that they believe a lie than the truth,
ili waamini uongo badala ya kweli,
and that they all might be damned.
wote waweze kuhukumiwa.
Amen. For not believing God for his word and his great salvation.
Amina. Kwa kutokumwamini Mungu katika neno lake na wokovu wake mkuu.
Amen.
Amen.
And it's God's will that we walk in truth and not lie.
Ni mapenzi ya Mungu tutatembea katika kweli na si uongo.
And this Holy Ghost is a spirit of truth.
Na Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli
that will lead you and guide you in all truth and will say, thus saith the Lord.
ambaye atakuongoza katika kweli yote na atasema asema Bwana.
Amen.
Amen.
And here, Galatians 1:8.
Wagalatia 1:8.
Hallelujah.
Haleluya.
It says, but though we or an angel from heaven preach any other gospel
Japo sisi au malaika wa mbinguni,
unto you than that which we have preached unto you, let him be accursed. As we said before, and as I say I now again, if any man preach any other gospel unto you, that in which ye have received, let him be accursed. Read that, please.
mstari wa 8 na wa 9, lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyopokea, na alaaniwe.
Verse 10. For do I now persuade men or God? Or do I seek to please man? For if I please men, I should not be the servant of Christ. Read that, please.
10 nasema, maana sasa je, ni wanadamu ninao washawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
Did you know that Jesus said you can't serve God and mammon?
Bwana Yesu alisema hatuwezi kumtumikia Mungu na pesa.
He made that as an example because money, people put money over lives. For the love of money is the root of all evil.
Watu wanaweka pesa mbele ya uhai wa watu, kwa maana kupenda pesa ni msingi, ni mzizi, ndio chanzo cha maovu mengi.
But in that example, he made it clear that you can't serve two gods. You're going to love one and hate the other.
Katika mfano huu ametoa mfano, hatuwezi kupenda miungu miwili. Utapenda mmoja, utachukia mwingine.
You can't love God and love the church and love the Satan and the things of the world.
Huwezi kumpenda Mungu na watakatifu alafu upende shetani na vitu vyake vya dunia hii.
Because the things of the world is an enmity, enemy of God.
Kwa maana vitu vya ulimwengu huu ni viuadui na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And if you receive, here it is, he said, if you receive another gospel, that you are cursed. You're taking on a curse.
Na amesema tukifuata injili nyingine tumepokea laana.
Amen.
Amen.
We don't want curses. We want blessings from the Lord.
Hatutaki laana, tunataka baraka kutoka kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Am I persuaded of men because of what they say, or am I going to believe God?
Tunashawishiwa na wanadamu kulingana na wanayosema au tunashawishiwa na Bwana?
If I'm going to serve men and listen to what they have to say about the gospel, then I cannot be the servant of Christ.
Tukishawishiwa na wanadamu na wanayosema badala ya injili, katika injili hatuwezi kuwa watumishi wa Bwana.
Amen.
Amen.
Galatians 6:7. Be not deceived. Again, God is not mocked. That which a man sows, he's going to reap. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption.
The flesh reap corruption
But he that soweth to the Spirit shall, hallelujah, shall of the Spirit shall reap everlasting life.
of the spirit.
Yeah, go ahead and read that, please.
Amen. Tasoma Galatia 6 mstari wa 7 na wa 8.
Thank you, Lord. Help me, Holy Ghost.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Amen. You got to be careful what you reap, what you bring into your spirit, or what you expose yourself to.
Inabidi uwe mwangalifu Unaweka wazi nafsi yako katika mambo yake,
Because things that are unrighteous, unholy, things that are of the world, if it's in your spirit, if it gets in your spirit, it's going to defile your spirit.
kwa maana vitu vya kidunia vilivyo vinajisi, ukiwacha nafsi yako ikawa wazi kwa hayo, vitanajisi nafsi yako,
And according to the scripture, you're going to reap corruption.
na kulingana na maandiko utavuna uharibifu.
But if you sow, if you give to the spirit, your time, your fasting, your prayers, your sacrifice, your giving to God and his people, you're going to reap everlasting life.
Lakini ukapanda mbegu, ukajitoa muda wako, funga kwako, maombi yako, kutoa kwako kwa Bwana na watu wake, utavuna uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Exodus 20:21.
Kitabu cha Kutoka 20:21.
Exodus 20 and 21.
Kutoka 20 mstari wa 21.
I am the Lord thy God, which have brought thee out of the land of Egypt, out of the house of bondage. And verse 3, I'm going to read, Thou shalt not have no other God before me. Thou shalt not make unto thee any graven images or any likeness of any kind that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the waters under the earth. Read verse 1, verse 3, and verse 4, please.
Nitasoma Kutoka 20 ni mstari wa kwanza, sio 21 wapendwa. Wa kwanza mpaka mstari wa 4 katika jina la Bwana. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Haleluya.
God is saying, I'm the Lord, I'm God, and I brought you out of bondage, not for you to go back into bondage with idol worship.
Bwana anasema yeye ni Bwana Mungu wetu alitutoa Misri kwenye dhambi, tusijiweke tena vifungo na ibada za sanamu.
Amen.
Amen.
And here the Lord is saying that don't put no other gods before me.
Hapa Bwana anasema usiweke miungu mingine yoyote mbele yangu mimi, juu yangu mimi.
As I warned you about the devil horns that people hold up with their hands,
Nilivyoonya mwanzoni hapa, watu wanaabudu shetani kwa kutumia ishara za mikono yao, vidole vyao.
the different signs and symbols that people do with their hands and the tattoos that they draw on their body that God say not to put on their body.
Watu wanajichora matatuu, na Bwana ameandika kwenye maandiko yake hatupaswi kujichora kwa jinsi hiyo.
Various images and engraved images that people burn into their flesh have, even with blood markings from tattoo artists and so forth. God say not to do, man say it's okay.
Mungu amekataza, wanadamu wanasema ni sawa. Ujue wakati watu wanafanyiwa matatuu kuna damu inatoka, na yule mtu, yani lile ni tendo la damu, ni tambiko la damu. Na ile damu, mtumishi wa Mungu alifundisha masomo ya zamani, hatujui kile kitambaa kinachofuta ile damu kinapelekwa wapi, nani anakichukua na kinafanyika nini na kinatupwaje.
And a lot of these graven images, they have meanings, and it's something that God say don't do and not to partake of in heaven. Any images that are done about heaven, any images on earth, or any certain images underneath the water. God say don't duplicate.
Bwana amesema usitengeneze mfano wa wanyama wowote au kitu chochote kilichoumbwa duniani wala mbinguni kiabudu.
But man being in disobedience to God's word, he does it to make merchandise, to make profit. He does it, and hallelujah, out of dedication to the God that he wants to serve other than the Lord thy God.
Unaona mwanadamu anafanya hivyo kwa ajili ya vitu anavyoviona yeye ni vya muhimu, Kukipa kipaumbele na kuviabudu na kuvifuatilia.
Amen. All these other gods equal Satan.
Anajikuta amefanya ibada za sanamu. Yote hayo yanafanana, yanaelekea kuabudu shetani.
God said not to do it.
Bwana amesema, amekataza tusiyafanye hayo kwenye maandiko yake.
Verse 5, he said, thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them. For I am the Lord thy God. I am jealous God, a jealous God, visiting the iniquity of your fathers upon the children unto the third and fourth generation of them that hate me. Amen. Read that, please.
Amen. Mstari wa 5, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
The Lord said, don't do it.
Bwana amesema usifanye hivyo hayo.
But today, what do we have? It's nothing new under the sun.
Lakini leo tuna nini? Hakuna kipya chini ya jua.
He said, don't bow down to other gods or serve them. That's what people are doing. They're bowing down and serving other gods.
Watu wamesema, Bwana amesema tusivisujudie. Siku hizi watu wanasujudia sanamu.
And he said he's going to get you. God going to get you.
Bwana atashughulika na wewe.
Hallelujah. The Lord going to laugh at you because he see it that your day is coming.
Zaburi 37 inasema Bwana atakucheka kwa maana anakucheka, anaona siku yako inakuja.
Amen.
Amen.
For hallelujah. The scriptures here, it says also, he said that the Lord will visit your father and the third generation, fourth generation. But I thank God that he changed that and said that he'll no longer hold you responsible for what your children and your children's children done, for the just shall live by faith.
Na mtumishi wa Mungu anasema, maandiko anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo wanao, wewe utaishi kwa utapata matokeo ya dhambi za baba yako, wala wanao watapata matokeo ya dhambi ya kwako.
And each and every one of us going to be judged according to what we do in our body, according to what we do in our lives individually.
Kila mmoja wetu atahukumiwa kwa yale anayofanya kwenye miili yake mmoja mmoja.
Amen.
Amen.
Amen. Verse 6, and show mercy to thousands of them that love me and keep my commandments.
Nami mstari wa 6, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Remember the scripture in Proverbs 8:36, I believe.
Haleluya.
It says, to all them that hate me, the Lord said, love death.
Kwenye maandiko tuliyosoma hapo awali, maandiko amesema wote wanaomchukia Bwana wanapenda mauti.
Verse 7, thou shalt not take the name of the Lord thy God in vain, for the Lord will not hold him guiltless that take his name in vain.
Mstari wa 7 unasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
We have to beware of vain worship.
Tuwe makini na ibada zisizokuwa na faida mbele za Bwana.
We have to be assured that it's not vanity upon vanity. Hallelujah, that what we do, we do as unto the Lord.
Tuwe na uhakika kwamba ibada tunazofanya kwa Bwana na kumsifu sio ubatili. Yaani tuwe tumejitakasa, tuwe tumenyenyekea na tufuate maandiko.
And many are missing their blessings because they take the Lord's name in vain.
Wengi wanakosa baraka zao kwa sababu wanachukulia jina la Bwana bure.
Amen.
Amen.
And here in Exodus 34:12,
Kutoka 34 mstari wa 12.
take heed to thyself, lest thou make a covenant with the inhabitants of the land whither thou goest, lest it be for a snare, a trap, in the midst of thee. But ye shall destroy their altars, break down their images, cut down their groves, for thou shalt worship no other gods, for the Lord, whose name is jealous, is a jealous God. Lest thou make a covenant with the inhabitants of the land, and they go a whoring after other gods, and do sacrifice unto their God, and one call thee, and thou eat of his sacrifice. Hallelujah.
I want you to read to verse 15, please. 12 to 15.
Nitasoma 12 mpaka 15 katika jina la Bwana. Ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake.
Exodus 6, 34 and 16 and 17. And thou takest, hallelujah, of their daughters unto thy sons, and their daughters go a whoring after their gods, and make them sons go a whoring after their gods. Thou shalt make thee no molten gods. Read 16, 17.
16 na 17 katika jina la Bwana. Ukawaoza wana wako binti zao, nao binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Usijifanyizie miungu ya kuyeyusha.
Don't make no covenants with people coming with another gospel.
Usifanye maagano na watu wenye injili nyingine.
Don't agree with everything that you hear when the doctrine that comes down the way of what people say and what they do.
Sikubaliane na wimbi la mafundisho yanayokuja kila mahali.
Because it could be a snare unto you, a trap
Inaweza ikawa ni mtego kwako, ukamkosea Mungu ukajikuta huko nje ya wateule watakatifu.
to turn your heart away from the Lord. God told Solomon, he said, Solomon, I'm going to make you the wisest man in the world. You're going to have peace around you, and you're going to be rich.
Akamwambia Sulemani, nitakupa hekima kuliko wanadamu wengine wowote, ila usifuate wanawake wa mataifa ya kigeni.
But don't let those strange women come into your life, come into your house.
Akamwambia usiruhusu hao wanawake wa mataifa ya kigeni wakaja maishani mwako na kwenye nyumba yako,
Because when they come, they will come with their gods and they will turn your heart from me.
maana wakija watakuja na miungu yao na watakugeuza moyo wako kutoka kwangu, alisema Bwana.
Didn't it happen?
Je, haikutokea?
Didn't you know? Have you read the word?
Haukujua hilo? Ilitokea? Ulisoma neno?
That's exactly what he had.
Ndicho kilichotokea.
And they turned his heart away from the Lord.
Waligeuka mioyo yao, moyo wake ukageuka kwa Bwana.
And the people begin to serve idol gods and making sacrifices in the groves and building altars unto idol gods.
Na wana wa Israeli aliwakuta haya, mioyo yao ikamgeukia kutoka kwa Bwana, wakaanza kuabudu miungu mingine.
God told him in advance, but he defied the Lord.
Bwana aliwaonya kabla, lakini walimkiuka Bwana.
We have to be careful that these things, we don't allow these, the word of God said, unless we have to be careful unless we let these things slip.
Bwana ametuhimiza tuwe makini haya mambo yasije yakatuponyoka.
The word of God said, if somebody come to your door with another gospel, don't let them in or you'll become a partaker of their sin.
Neno la Mungu linasema akija mtu mlangoni kwako ana injili nyingine, usimruhusu hata mlangoni kwako akaingia, kwa maana utashiriki dhambi zao.
Here in Exodus 34 and 13, he said, you shall destroy their altars, destroy their images, cut down their groves, these idol gods that they're worshiping on, get them out of your life. Don't have them nowhere near you or me, because I'm a jealous God.
Mungu amesema yeye ni Mungu mwenye wivu, tuangushe madhabahu zao, tuvunje sanamu zao, tuharibu vitu vyote vya kwao vya uharibifu.
I share my glory with no one.
Hashiriki utukufu wake na mtu yoyote.
And the people in the land that go a horn, this is the word of God,
Hili neno la Mungu linasema
that's prostituting themselves to any and everything that comes down, any wind of doctrine and anything that goes around them concerning the world.
watu wanajichanganya na mafundisho ya kila aina yanayokuja hapa duniani.
When they say go a horn, you're opening yourself up to the world.
Anapozungumzia uzinzi, ni uzinzi wa kiroho ambapo kujifungua na mambo ya ulimwengu huu,
And you're raising your children, and your sons and your daughters are raising up men that are doing the same thing.
na wanao na wajukuu zako wanafuata mafundisho ya jinsi hiyo.
And eat of the sacrifice of these gods, these other gods, hallelujah, that's not acceptable unto the Lord.
Na wanakula hizo kafara za hawa watu ambao hazijakubalika mbele za Bwana.
Amen.
Amen.
And that's what he said, make no molten gods unto him. But that's what the children of Israel did in the wilderness when they asked Aaron to make them a god.
Lakini ndicho wana wa Israeli walivyofanya, walipomwamuru Haruni awatengenezee sanamu.
And he took the gold and he made, hallelujah, and threw it into a fire. And what came out was a calf, a molten calf, a gold calf.
Inasemekana alichukua zile dhahabu alizozikusanya akazirusha kwenye moto, ukatoka nini? Ndama ile kuiabudu.
And they worshiped it, and they danced around it, and they partied. And the man of God came to God, hallelujah, came down and he asked the question, who's on the Lord's side? And the Levites stepped up.
Unaona Musa alivyorudi akakuta machafuko yale, akauliza nani yuko upande wa Bwana? Wana wa Walawi na Walawi wakaja upande wake.
He beat that idol down. He made them eat of the gold that was left. And at the same time, they destroyed those wicked ones that was among the congregation. And then he told the other ones that lived to sanctify themselves before the Lord.
Akaponda ponda ile sanamu ikawa ni poda, akaiweka kwenye maji, akawaambia wanywe uharibifu ule. Watu waliuawa siku hiyo, na waliobaki haya aliwaambia waende wakajitakase, wajiweke wakfu.
Remember, thou shalt not worship the Lord thy God in vain.
Kumbuka, hutamwabudu Bwana Mungu wako kwa, yani kumwabudu tu bure bila ufahamu.
When Jesus was tempted in the wilderness, Matthew 4:4.
Mathayo 4:4, Bwana Yesu alivyoshawishiwa nyikani.
But he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. In verse 7, Jesus said unto Satan, the enemy, it is written again, thou shalt not tempt the Lord thy God. Verse 10, then said Jesus unto him, get thee hence, Satan, for it is written, thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt thou serve. Read verse 4, verse 7, and verse 10, please.
Nitasoma Mathayo 4:4, 7 alafu 10. Nitasoma katika jina la Bwana. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mstari wa 7 katika jina la Bwana nitasoma. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Mstari wa 10 nitasoma katika jina la Bwana, inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Amen.
Amen.
God is telling this example that he put the word on Satan.
Bwana aliweka neno kwa vile shetani alikuwa anamletea majaribu, alimjibu kwa neno, kwa maandiko.
First of all, and man do not live by natural bread alone, but the spiritual bread from heaven.
Tujue maandiko wapendwa.
Every word that proceeds out of the mouth of God.
Mwanadamu alisema mwanadamu anaishi kwa kila neno litakalo katika kinywa cha Bwana,
Not some words, every word.
sio baadhi, kila neno.
Amen.
Tujae maandiko ndani yetu.
In verse 7, where he is a warning, thou it is written. It is written in the Holy Bible. It is written in God's word, not to tempt God.
Mstari wa 7 ni onyo, limeandikwa katika neno la Bwana kwamba tusimjaribu Bwana Mungu wetu.
But many are provoking God to anger instead of invoking God to come into their life. They're provoking God to anger.
Wengi wanamjaribu Bwana Mungu aingie kwenye ghadhabu nao badala ya kuomba uwepo wa Bwana uwe nao katika maisha yao.
Hey, hallelujah. Verse 10. And Jesus said to Satan, get ye hence, Satan, for it is written, it is written, it is written in God's word, thou shalt worship the Lord thy God. We should worship Jesus, and him only shall we serve.
Yaani mstari wa 10 alimwambia shetani nenda zako, na akasema tunapaswa kumwabudu Bwana Mungu wetu peke yake, yeye peke yake tunapaswa kumtumikia.
Did you know?
Je, ulikuwa unajua hayo?
Thou shalt call his name Jesus, and he shall save his people from their sins.
Utaliita jina la Bwana Mungu wako yeye peke yake, Yesu Kristo, na yeye peke yake ndio wa kumwabudu.
Did you know? Did you know that at the name of Jesus, every knee shall bow and every tongue shall profess that Jesus is Lord to the glory of God the Father? Did you know that?
Je, ulijua kwamba kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana? Je, ulijua hayo?
Did you know that no other name given among men whereby we must be saved but in the name of Jesus? Did you know that?
Ulijua kwamba hakuna jina liwalo lolote ulilopewa la kuokolewa isipokuwa jina la Yesu Kristo?
Did you know that all power was handed unto him in heaven and in earth?
Je, ulijua mamlaka yote amepewa mbinguni na duniani, yeye Yesu Kristo?
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus said, hallelujah,
Bwana Yesu alisema
that when it comes to, if you come to him, that you will find life.
kwamba ukija kwake
And that he is his will.
utapata uzima,
Did you know that it's his will that you may have life and have it more abundant?
na ni mapenzi yake yeye ukawe na uzima, tena uzima tele,
And that life is in him
na uzima huo uko ndani yake kwa Roho wake Mtakatifu.
by the Holy Ghost. Amen.
Amen.
Revelations 22:7.
Funua Yohana 22:7
The Lord said, behold, I come quickly. Blessed is he that keepeth the saying of the prophecy of this book. Read.
mstari wa 7 unasema, jina la Bwana, na tazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Verse 11. He that is just, let him be a correction. He that is unjust, let him be unjust still. And he that is filthy, let him be filthy still. And he that is righteous, let him be righteous still. And he that is holy, let him be holy still. Read.
11 inasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
I told you earlier, the Lord said, I come quickly. He said, behold, I come quickly, and my reward is with me to give every man according to his works shall be. Read.
12 anasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Amen. Have oil in your vessels,
Kuwa na mafuta katika chombo chako,
your lamps trimmed and burning.
taa zako ziwe tayari na zinawaka imara.
Be ready when the bridegroom comes.
Kuwa tayari bwana harusi atakaporudi.
Jesus said he's coming quickly.
Bwana Yesu anasema anakuja upesi.
And we testify to the world, repent.
Tunashuhudia ulimwengu watubu.
Acts 2, believe Acts 2:38
Amini Matendo ya Mitume 2:38 na uokolewe.
and be saved. Hallelujah.
Haleluya.
And that, hallelujah, be without spot or blemish that is coming.
Uwe bila mawaa wala kasoro yoyote katika kuja kwake.
Amen.
Amen.
Get the Holy Ghost.
Pata Roho Mtakatifu.
Jesus is coming, and he's coming soon.
Bwana Yesu anakuja na anakuja mapema.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And his reward is in his hand according to your work.
Haleluya. Ujira wake unakuja sawa sawa na kazi zako.
Hallelujah. As the body without the spirit is dead, faith without works is dead also.
Vile ambavyo mwili bila roho umekufa, vile vile imani bila kazi zinazoendana na ile imani haina uhai.
Verse 13, the Lord said, I'm Alpha and Omega, the beginning and the end, the first and the last. Read.
13 inasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Blessed are they that do his commandments, and they that they may have a right to the tree of life and may enter through the gates into the city. Read.
14 Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
Again, nothing but the righteous shall see God.
Tunajua ni wale wenye haki tu ndio watamuona Bwana,
To enter, those that keep his commandments, to be able to enter into those pearly gates into heaven.
kuweza kuingia yale malango matakatifu kule mbinguni.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And here in verse 15, for without are dogs and sorcerers and whoremongers and murderers and idolaters, and whosoever loveth and maketh a lie. Read.
15 inasema, huko nje Wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Let the Lord speak to your heart.
Wacha Bwana aseme na moyo wako.
Verse 16, I, Jesus, have sent mine angel to testify unto you these things in the churches. I am the root and offspring of David, and the bright and morning star. Read.
16. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Interpret what I'm saying. The Lord said, when you hear his voice, harden not your heart,
Bwana anasema ukisikia sauti yake usifanye moyo wako mgumu.
which is written in the provocation.
Imeandikwa katika maandiko yake.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And God will take that hardened heart
Bwana atachukua moyo ule mgumu
and make it a fleshly heart of love.
wajiwe ukawe moyo wa nyama na wenye upendo.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. If any man be in Christ, he's a new creature.
Mtu yeyote yule akiwa ndani ya Yesu Kristo, yeye ni kiumbe kipya.
All things have passed away.
Ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya.
Behold, all things become new. Revelation 22 and 17. And the Spirit and the bride say, come. And let him that heareth say, come. And let him that is athirst come. And whosoever will, let him take the water of life freely. Read.
17 inasema, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
To those that want to change the truth of God into a lie and that wants to pervert the gospel, here's a warning for you.
Kwa wale wanataka kubadilisha kweli ya Yesu Kristo ikawa uongo, onyo lenu ni hili, mnaotaka kukengeua Injili.
Revelations 22 and 18.
Mstari wa 18.
I testify unto every man that heareth the words of the prophecy of this book. If any man shall add unto these things, God shall add unto them the plagues that are written in this book. And if any man shall take away from the words of this book, of this prophecy, God shall take away his part out of the book of life and out of the holy city and from the things which are written in this book. Read, please.
Mstari wa 18. Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii ya kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote, 19, read 19 as well.
Yes, 19, please.
Mtu akiondoa yoyote lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
If you add to God's word, there's a penalty. If you take away from God's word, there's a penalty. God going to punish you. Amen.
Ukiongezea ukipunguza kutoka kwenye neno la Bwana,
Your name will be taken out of the Lamb Book of Life. You won't make heaven.
jina lako litaondolewa kwenye kitabu cha uzima, hutaingia mbinguni.
If you add to God's word, plagues will come upon you. You'll have a curse upon you.
Utakuwa na laana juu yako, magonjwa na maafa yatakufuatilia.
Amen. Your heart should be fixed.
Amen.
Your mind should be made up to do what the Lord say do.
Moyo wako uamini na uamue thabiti utatii na kufuata Bwana Yesu anayosema.
Read verse 20 and 21, please.
Nitasoma 20 na 21 katika jina la Bwana. Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu. Neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote. Amina.
He which testify these things say, surely I come quickly. Amen.
Amen.
Even so, come, Lord Jesus. The grace of our Lord Jesus Christ be with you all. Amen.
Amen.
2 Corinthians 5 and 10.
Waraka wa pili wa Korintho 5:10.
2 Corinthians 5:10 through verse 11. It says, for we must all appear before the judgment seat of Christ, That everyone may receive the things done in his body according to that he has done, whether it be good or bad. Read.
Mstari wa 10 unasema, kwa maana sisi wote inatupasa kutokea mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mmoja apokee yale aliyoyatenda katika mwili wake kulingana na jinsi alivyoenenda, iwapo yawe mema au mabaya.
Knowing therefore the terror of the Lord, we persuade men, we talk to men, we witness to men, we persuade men, hallelujah, but we are made manifest unto God, and I trust also are made manifest in your conscience.
Manake tafsiri haiko sawa. Tunawashuhudia wanadamu, tunawashawishi wanadamu. Nitasoma 10 na 11 tena, alafu wenyewe Mungu Roho Mtakatifu atawafunulia ufafanuzi mzuri. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Basi tukijua hofu ya Bwana, twawavuta wanadamu, lakini tumedhihirishwa mbele za Mungu, nami natumaini ya kuwa tumedhihirishwa katika dhamiri zetu pia.
Amen. This concludes part 4 of our lesson.
Hapa ni mwisho wa sehemu ya 4 ya somo hili.
Did you know?
Je, ulikuwa unafahamu?